Ruto. So we want to wish the president best of blessings, and we want to tell you, Mr. President, in this your birthday today, we want you to succeed as a president of the Republic of Kenya. Because when you succeed, the Republic of Kenya shall succeed. Je, mko na nchi nyingine ya kwenda ama ni peke yake? Si ni peke yake? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais akifaulu, nchi yetu inafanya nini? Na sisi wote tunafanya nini? So we want to say the president, wish you the best. Na siku ya jana tumeona ukionyesha upendo mwingi sana kwa sisi watu wa Nakuru. Hapo awali wakati appointment ilikuwa inafanya cabinet secretaries, ilikuwa tu mambo ya mlima. Unajua sisi watu wa Nakuru na watu wa Rift Valley, mlima iko mbali sana na sisi. Kwa sababu hapa sisi tuko watu wa jamii zote ya nchi yetu ya Kenya. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Kwa hivyo mambo ya mlima ikiongewa, sisi watu wa Nakuru kabisa tunaona tunapotea kidogo. Lakini we recognize the president for appointing the second governor of Nakuru County and City, His Excellency Lee Kinyanjui, kuwa waziri katika maafisa waziri wa nchi katika baraza ya mawaziri. That shows you recognize ya kwamba Nakuru is the second largest voter katika hii uchaguzi ilipita. Wale waliongoza kwa kura ilikuwa Kiambu. Wale ambao walikuwa wapini watu wangapi? Wa Nakuru. Na kwa hivyo this appointment of the second governor of Nakuru, Lee Kinyanjui, shows the president anafikiria mambo ya watu wa Nakuru, and I hope and pray kama vile mhubiri wetu ameongea siku ya leo, akienda kule ataweza kufanya kazi vizuri kuserve the people of the Republic of Kenya as one community. Kwa sababu nikimaliza, acha niwaambie, mimi naambianga watu kule bunge, hapa Molo hawezi fanya mkutano kwa lugha moja. Hata kama leo, hata kama Molo constituency katika hii kaunti yetu ya Nakuru, hakuna mahali hata moja unaweza ile ufanye mkutano uongee kwa lugha moja ya mama, ile tunaita lugha zetu, whether kama Kikuyu ama Kikisii ama Kikale ama Kiluhya, kutoka mwanzo hadi mwisho, kwa sababu sisi makabila yote ambayo katika nchi ya Kenya iko katika hapa Molo. Ni kweli ama ni uongo? Na ndio maana tunaomba wale ambao wamechaguliwa kama baraza la mawaziri na wale wote ambao wamepewa nafasi ya kufanyia kazi wananchi wa Kenya, usifanyie kazi kwa sababu umechaguliwa kutoka jamii fulani. Ufanyie wananchi wa Kenya wote kazi kwa usawa, kwa sababu we are one great Republic of Kenya. Hapo awali mtakubaliana na nyinyi mchungaji, hapa Molo ulikuwa unaenda ku apply bursary, kama unaitwa Nyaboke, kama unaitwa Kipkorir, kama unaitwa Otieno, kama unaitwa sijui nani, haupati. Ni kweli ama ni uongo? Maendeleo, barabara zilikuwa zinatengenezwa kwa mahali fulani, kwa sababu walikuwa wanasema kuna jamii zingine ndogo ambao tulikuwa nafikiria hauhitaji kura zao. Lakini kutoka nichukue usukani, niliwaambia nitashikanisha constituency yetu ya Molo kuwa jamii moja ya watu wa Molo, na kila Mkenya, kila mwana Molo atajihisi kwamba ako na mbunge na ako part ya serikali ya hii ya Molo.